Nani, hebu kujeni sasa. Hapa sasa mi nataka first wife. Unajua hii mambo hatutashinda tukirudia vitu. Eh? Na nyinyi first wife, thank you so much. Tunawasalute. Mmevumilia mengi sana, tafadhalini. Hiyo nini, hiyo salute yetu mkubali roho safi, sawa? Eh, saa hii tumekuja sasa kwa ajili yenu. Nyinyi pia na nyinyi pia musikie kama mmehesabika, okay? Sasa hapa ni kama watu tunataka kuambiana ukweli. Wacheni tuambiane ukweli. Hii unafiki imeenda muda mrefu sana. Tafadhali. Nataka hiyo geti kwanza, fungeni hizo geti zote. Nataka hizo geti zifungwe kwa naona crowd ni kubwa. Qualification ni kuingia hapa. Kuja na picha za watoto, kuja na picha za bwana, kuja na picha za ruracio, kuja na za harusi, kuja na any evidence ya kuonyeshana wewe ndiye first wife. Lakini msifungulie second, wewe ndiye first wife. Second wife wasikuje hapa. Nimesema first wife peke yao. Hao ndio wako na ruhusa ya kuingia kwa hiyo gate. Wenye nimewaambia wasimame hapo kwa gate, qualification nimewaambia ni hizo vitu nimesema, picha na nini na nini na nini, kitu inahusiana na kujua kama wewe ulikuwa na umeolewa officially, na hata kama si officially, kama mbuzi zilipelekwa kwenu pia hiyo ni sawa, hatuchagui, bora tu ulikaa na huyo mwanaume ukazaa watoto na yeye na mkaanza kulea pamoja, akarudi hapo katikati akapotelea. I hope saa hii mmepata kiti kila mtu, okay? Sawa. First wife, swali yangu ya kwanza nataka kukuuliza, venye uliolewa kwa hiyo boma, na I hope mwaka ya kwanza either ulipata mtoto ama mwaka ya pili. Sijui ulipata watoto wangapi tafadhali. Mi sijui ulipata watoto wangapi, lakini ile kitu nataka kukuambia hapa saa hii, ilifika mahali katikati hapa ukawachwa. Wewe unafikiria uliwachwa kwa nini? Unafikiria uliwachwa kwa nini? Wewe unafikiria wewe ulianza kuchange sura, ulifade ndio uliwachwa? Hapana. Wewe unafikiria uliwachwa kwa ajili ya nini? Kwanza kabisa kuna wale wanapataka watoto hata wawili wakikaribiana sana. Nyinyi hapa ndio nawatafuta sana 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 sana. Hao watoto wawili, kuna ile kitu ilifanya bwana akaenda haraka haraka. Upende usipende, ukishapata watoto wawili, mwanamke yote yako hapa ajaribu kunipinga. Ukishapata watoto wawili hapo ama mmoja, attention lazima irudi kwa mtoto. Wewe unataka attention imerudi kwa mtoto, unataka tena bwana akuwe ni the same tu venye mlioana siku ya kwanza. It can't. It can't happen binadamu yeyote. Lazima kuna mwenye amepunguza love. Na kama love imepungua, si ati imepungua kabisa. Bwana ndiye anaona imepungua, wewe uko nayo, lakini Bwana anaona imepungua. Kwa sababu lazima unyonyeshe mtoto. Eh? Lazima upatie mtoto kila kitu ile anataka saa hiyo hiyo. Mtoto analia usiku. Eh?